Tukiachana na taarifa hiyo, Rais William Ruto mapema leo amehudhuria hafla ya kuzindua mwongozo mpya wa sheria za barabarani ya mwaka wa 2024. Hafla hiyo iliwaleta pamoja washikadau mbalimbali kujadili ni jinsi gani taifa litakabiliana na jinamizi la ajali barabarani. Mwandishi wetu Brian Mangoli alitangamana na baadhi ya wanabodaboda na kutaka kujua ni kwa nini wanabodaboda hulaumiwa pakubwa wakati ajali inapotokea.
Manage boda boda sector. And I believe, Your Excellency, in the next agenda, as part of the strategic partnership, you will help us to make sure that counties, yeah, I would have expected that this meeting, because of the greater outrage we had in the last one month, every county leader and at least the Council of Governors would have considered this function extremely important, because if we are going to sort the road accidents issue, we have to deal with boda boda.
Ni matamshi yake Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen akizungumza kwenye hafla ya uzinduzi wa mpango wa taifa wa usalama barabarani wa mwaka 2024. Rais William Ruto alihudhuria hafla hiyo huku akiwataka polisi wa trafiki na wa Wizara ya Uchukuzi kufanya kazi pamoja ili kukabiliana na ajali za barabarani zinazoendelea kuripotiwa kila kuchao. Baadhi ya wanabodaboda Bungoma wamepinga matamshi ya waziri wa uchukuzi wakisema kuwa wanabodaboda wengi wamepata mafunzo na leseni ya kuwa barabarani.
Hasa ya Bungoma wanajua rules ya barabara vizuri sana, wanajua kuendesha pikipiki kwa mkono yao, yaani mkono wa kulia na kushoto tunajua.
Kulingana na wahudumu hao, kumekuwa na sheria mpya za barabarani ambazo zimezinduliwa na baadaye kusahaulika, huku ajali za barabarani zikiendelea kushuhudiwa.
Kuna watu walijaribu kuleta Matiang'i wakaleta wakashindwa. Wewe peke yako hiyo utashindwa. Afadhali ukuje chini kwa ground tukupatie advice, ndio ujue chenye utafanya, ndio ujue vile utaendesha hii sekta ya bodaboda.
Mpango mpya wa taifa wa usalama barabarani zikiwemo ni masomo ya madereva na wakufunzi, ukaguzi wa magari, utekelezaji wa kanuni za trafiki, ukatishaji tiketi wa makosa ya trafiki utaanzishwa. Mtazamo wa Dira, Brian Mangoli, Tandao TV.